Safari yangu twatembea
Twatembea na wewe
pamoja na wewe,
pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Ndiyo, niongoze safari, mbele mbele unichukue mla. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wa mbinguni
Niingie na pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
na wewe pamoja na wewe pamoja wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Bwana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametuhudumia.
Amina.
Hata kama nisingefundisha mmesha shiba au? Na ninapenda kumshukuru Mungu wakati tulikuwa tunaendelea hapa na maombi. Nilikuwa nikiona maji yanatiririka kutoka juu yanashuka. Nikawa najiuliza haya maji yanamaanisha nini? Naambiwa Roho Mtakatifu tayari anafanyaje? Anatembea. Nikatamani niunganishe pale pale moja kwa moja na kusudi niliyokuwa nimekusudia, lakini kila kitu kina wakati wake. Na pia nikasikia sauti ananiambia malango yamefunguka. Wakati tunaendelea pale, kulikuwa kuna hali fulani hivi ilikuwa sio ya kawaida. Tupo pale nikasikia sauti naambiwa malango yamefunguka. Kwa hiyo kikubwa kuwa na imani, yaani hayo unayofundishwa usiache yapite, yashikilie, ni ya kwako. Ukiyaacha utapata hasara. Hizi ni maarifa kubwa sana katika nyakati tulizo nazo, manake Bwana analiandaa kanisa lake, na kama ndio hivyo basi tunasema kwamba hapa Mungu anataka wazaliwe watu wenye viroho vya nguvu ambao wanaweza kuwasaidia na watu wengine. Haya mnayoyasikia haya, hakuna sehemu nyingine anaongelewa haya. Kuna vitu tu vinaongelewa vyepesi vyepesi. Na kwa neno aliyoliongea hapa akasema hivi ya kwamba itafika sana wakati kuna watu watalitafuta neno wasilione, na Bwana na sisi alituambia asema saizi neno langu nalituma watu wanalikataa, lakini itafika sana wakati neno langu litatafutwa lakini hawataliona. Kwa sababu gani? Wakati wa sasa wa chakula watu hawataki kulila, lakini itakapofika lile neno litakapoondoka sasa, ndipo hapo watapata kiu na njaa kubwa, wataanza kulitafuta neno, halitapatikana kwao, unakuwa umechelewa. Ndipo hapo mateso na vilio na kusaga meno vitakuwepo pale. Lakini wewe unayesikia neno na kulifanyia kazi, maana yake unahifadhi vitu kama ulivyosikia. Kwa hiyo uwe mwaminifu kulishika neno, uwe mwaminifu kulipenda neno, uwe mwaminifu kulitendea kazi neno. Neno la Mungu, yaani neno linapokuja kwa siku ile, tayari kile ni chakula kimeshapikwa mbinguni. Mungu anasema nakipeleka hiki chakula kwa ajili ya watoto wangu wakapate kula. Sasa wewe chakula kinakuja, haupo huko huko, unazurura huko. Ndugu yangu, utakuja kupata shida, lazima utapata kwa shako ya kiroho. Lakini kama kiroho chako kikiwa kinakula kila wakati, wewe utaitwa mwenye afya iliyojaa, yani umejaa, umetimilika, kilo zako za kiroho zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo shindania neno. Alafu kuna watu wengine wanachelewa kwenye ibada. Unapochelewa wenzako wako mbali, wewe unakuja kudandia nafasi za huku huku mwishoni, inakuwa sio sawa, kwa sababu malaika ameshafika, ameshachukua kila kitu, ameondoka. Unaanza kusubiria anaporudi. Sasa anaporudi analeta ripoti za wale watu ambao wamewahi kuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu, yaani wewe mwenyewe jitambue ulipo. Siku ya Jumamosi ni siku yenye nafasi kubwa. Andaa mazingira yako ukae vizuri, kwamba siku ya kesho itakapofika, kama ibada inaanza saa 3, uwai malaika kukute hapa. Mungu atatusaidia. Ngoja tuendelee na neno.
Amen.
Leo nilisema ni siku ambayo itakuwa ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wale watu ambao tayari wameshajiandaa. Roho Mtakatifu sio kwamba atashusha mwanadamu. Kwa maneno hayo unayoyasikia ni moja kwa moja, na ameshashuka mpaka hapa hapa sasa, ameshashuka anafanya kazi. Kwa hiyo tuingie kwenye kitabu cha Yohana.
Tuingie kwenye kitabu cha Yohana 16. Yohana 16 tutaanza na ule mstari wa 7. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana asifiwe. Hapa alikuwa ni Yesu. Ina maana tunaona kwamba Yesu, ina maana angeendelea kukaa hapa duniani, huyo Roho Mtakatifu asingekuja wala yeye asingeondoka kwenda kuandaa makao, kwa sababu hakukuwa na msaada mwingine. Na maana yeye ndio alikuwa anatumika duniani, ndio aliyekuwa anahubiri Injili, ndio aliyekuwa anawapa kuwafungua watu. Lakini sasa kwa sababu yeye hayuko peke yake, akasema inanipasa mimi nifanyaje? Niondoke niende mbinguni. Lakini nitakapokuja kuondoka, kuna mtu atakayekuja ambaye yeye atakuwa ni msaidizi kwenu, ambaye huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu, kama nilivyokuwa nimefafanua mara ya kwanza huko nyuma, ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndio huyu ambaye tunamnena hata sasa, na ndio huyu aliyekuwa ameshuka mahali hapa kwa ajili ya kututia nguvu. Na ndio maana unapoomba unaona kuna mabadiliko, ni kwa sababu ya yule Roho, sio kelele tunazopiga, ni nguvu ya Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kama labda nguvu ya Mungu ikawa iko mbali, tunaifuta kwa uwezo wa yule Roho. Yaani unapong'ang'ana wewe yule, tunafuta ile nguvu kutoka juu, tunaishusha chini. Tunapoishusha chini, sasa yenyewe inakuja inatuvaa. Tukisha ivaa ile nguvu ya Mungu, basi pale ndipo unaanza kuona mabadiliko. Na ndio maana hata kama ulikuwa una mawazo sana, utakuta kile vitu vinapotea. Kama ulikuwa unauma, utashangaa ule ugonjwa unakimbia. Kama ulikuwa una shida gani, utashangaa vile vitu vinakimbia, kwa sababu vile vitu vyenyewe si vimekuja vya upande wa pili, manake vya upande wa kwa shetani. Sasa vikija hapa, vikifumbua macho, vikamuona yeye aliye hai, huwa havikai, vile vitu vinakimbia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu sio kitu cha baridi. Roho Mtakatifu ni moto, yaani moto unaounguza. Kwa hiyo zile roho za upande wa pili haziwezi kustahimili wala haziwezi kuvumilia, lazima zikuachie tu. Hata kama umerogwa sijui miaka mingapi, ile nguvu ya Mungu ikisha shuka ile, lazima vile vitu vitaachia, kwa sababu vimeingia mahali ambapo sio pa kwake.
Hallelujah.
Kikubwa tu ni wewe kuwa na imani, ni wewe kuwa ni mtu unayekubali kwamba mimi huu wakati nilio nao ni wakati wa mageuzi, sio wakati wa kucheza, sio wakati wa kuzubaazubaa, ni wakati wa kung'ang'ana, ni wakati wa mashindano. Kwa sababu kuna mahali fulani panasema, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunazozikosa ndio kama neno, kama maneno haya mnayoyasikia. Huu ni ujenzi wa rohoni. Kwa hiyo huu wakati tulio nao ni wakati wa kuanza kupewa macho na kufanya mambo ya kimungu, kuzalisha nguvu ya Mungu, tuizalishe kwenye mioyo yetu, ili hata adui anapokuwa anajipanga kwa ajili ya uharibifu asifanikiwe, kwa sababu nguvu ya Mungu imetuvaa. Unaweza ukawa unatembea barabarani tu, vishindo vyako vinavyokuja kwako vinaachia cheche kule, yaani vile vishindo vinatema cheche. Wewe unatembea tu huelewi kitu chochote, lakini pepo zile zinaona ndani ya miguu yako kuna cheche zinatoka. Sasa wakati zile cheche zinatoka, lazima zipige kelele na kukimbia kwamba tumemwona Bwana wa miungu. Bwana wa miungu ndio wewe mwenyewe, kwa sababu umevaa uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu imekufunika. Kwa hiyo lazima zikimbie zikae mbali. Na ndio maana kuna wakati Yesu alipokuwa akipita, alipita mahali fulani hivi. Alipopita ilikuwa ni sehemu ya makaburini. Kuna mtu alikuwa analala kule makaburini ambaye yeye alipagawa na pepo muda wa miaka mingi mingi.
Amen.
Alipofika pale, zile pepo zikaanza kupiga kelele. Bwana asifiwe.
Amen.
Zilipoanza kupiga kelele zikasema, tuna nini ewe mwana wa Mungu? Umekuja kutuhukumu kabla ya wakati?
Amen.
Kwa sababu gani? Macho ziliona.
Hallelujah.
Sisi tunatembea tumevikwa uwezo wa Mungu, yaani kuna nguvu tunayotembea nayo.
Amen.
Usije ukashangaa siku moja unatembea ukashangaa unapigwa kibao, au kama sio, yani au kama sio unakuta mtu tu anaanguka tu, kama sio kuanguka anaanza kukutukana, sio yeye, Na huu wakati tulio nao, Bwana anataka tuzalishe nguvu. Ng'ang'ana katika kipindi hiki, ng'ang'ana, usitembee kama mtu mnyonge, kana kwamba umeonewa, sijui umezaliwa kwa bahati mbaya duniani. Wewe tembea kifua mbele, maadamu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Maana yake ni Mungu mwenyewe, kama nilivyokuwa nimesema, umembeba Yesu kama Mariamu alivyokuwa amembeba Yesu kwenye tumbo lake, alibeba mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu aliyeshinda tupate kushinda. Sasa kwa nini tutembee kama vile watu tumefungwa minyororo? Lazima ujue ni kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndio maana tunatembea hivyo. Lakini neno limekuja kutufungua na kutupa ufahamu ya kwamba sisi sio ile picha ambayo shetani anatuletea kwenye maisha yetu, kana kwamba ni watu tulioishiwa, bali tuseme ya kwamba hii picha anayoniletea shetani sio ya kwangu. Mimi nimezaliwa upya, nimebatizwa na nimejazwa Roho wa Bwana. Mimi ni mtakatifu wa Mungu na ninatembea katika uwezo wa Mungu, nimevikwa nguvu mpya.
Amen.
Hallelujah.
Lazima tutambue Yesu hajisikii vizuri akiona watu tunatembea kama vile tumeishiwa, wakati yeye amejaa tele. Yaani Bwana amejaa tele, anatusubiri sisi kwamba tujitambue kwamba sisi ni akina nani. Shetani mwenyewe anakuogopa, ila kwa sababu ya kutokujua kwako, na yeye anakujia kwa vile vile ulivyo. Katika uoga wako anakujia vile vile. Kama na unguruma, tunaambiwa kwamba shetani ni kama simba ungurumaye. Shetani anapokuona wewe, yani tuseme kwamba ni sawasawa na panzi. Panzi umemchukua ukamweka kwenye chupa ndani, kwenye chupa, mfano chupa ya soda, alafu sasa wewe ndio yule panzi yuko ndani, alafu kuku anakuja kudonoa ile chupa ile, anaigonga ile chupa, lakini wewe si uko ndani ya chupa, uko salama. Kuku hana uwezo wa kuingiza mdomo kule kwenye ile chupa. Kwa hiyo yeye atakachokifanya siaelewi. Yeye anafikiri anamchukua ile panzi, anakuja anagonga tu, atagonga yeye. Sasa wakati huyu kuku anagonga ile chupa, wewe ndani, baada ya kusema niko mahali salama, unaanza kurukaruka mle kwenye chupa, unarukaruka mle kwenye chupa. Sasa utarukaruka kwa hofu yako na uoga wako, mwisho wake unachoka. Lakini ile chupa yenyewe inajijua kwamba imekuficha wewe. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu, ndivyo tulivyo wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji tutambue sasa ya kwamba mimi niko ndani ya Yesu, na kama niko ndani ya Yesu, shetani huna mamlaka, kwa sababu nimevikwa uwezo wa Mungu na mamlaka iko ndani yangu. Kama mahali fulani anasema tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa wewe baada ya kukanyaga unaanza kukimbia, unaenda wapi? Shetani ndio kwanza anaanza kukufukuzia. Lakini akiona umekaza msimamo wako, aina anakutishia na unguruma, wewe umesimama tu, anaunguruma, wewe unarusha silaha zako, anaunguruma, wewe unarusha silaha zako, utashangaa amekuacha nenda zake. Kwa hiyo lazima tufahamu huu wakati sio wakati wa kucheza na shetani, ni wakati wa kumkimbiza shetani kwamba shetani, huna mamlaka, umetesa uzao wangu, umenitesa kwenye maisha yangu, sasa nyakati nilizo nazo mimi niko huru. Bwana asifiwe, na Mungu atatukuzwa. Bwana asifiwe. Naomba turudi kwenye mstari wa 8. Asema naye akisha kuja huyo atauthirishia ulimwengu, ataudhihirishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana asifiwe. Anasema naye atakapokuja huyo ataudhihirishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana asifiwe. Haya, tunarudi tena 9. Anasema kwa habari ya dhambi, anasema kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawakuniamini mimi. Ina maana usipomwamini Yesu wewe una dhambi, kwa sababu Yesu yeye alikuja kwa ajili ya kukuokoa wewe, akutoe kwenye malango yasiyofaa, akutoe kwenye mauti.
Lakini sasa pamoja na kuja kwake akafanya mambo makubwa na magumu, lakini hukumwamini. Kwa hiyo usipomwamini Bwana, wewe unahesabika una dhambi. Bwana asifiwe. Tunaendelea na ule mstari wa 10 asema kwa habari mstari wa 10 asema kwa habari ya haki ni kwa sababu hawakuniamini mimi. Hiyo ni 9. Kwa habari ya haki ni kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena. Bwana asifiwe. Ni kwa habari ya nini? Kwa habari ya haki. Kwa habari ya haki mimi naenda zangu kwa Baba, hamunioni tena. Sasa anaposema hamunioni tena, ina maana sasa yeye hatabaki kwenye ulimwengu huu tena. Ina maana inatakiwa yeye aondoke aende mbinguni, alafu hapa duniani atuachie nani? Atuachie huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama Yesu anasema kwamba nikiendelea kukaa hapa duniani, ina maana huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja. Na kwa sababu yeye Yesu bado ana kazi ambayo anaenda kuifanya kule, lazima aondoke, atakui kukaa hapa. Na kama ingekuwa Roho Mtakatifu asipokuja, ilitakiwa Yesu awepo mpaka hata leo anaendelea kufanyaje? Kutufundisha. Lakini kwa sababu Yesu sio wa duniani, lazima aondoke aende kaandae makao kwa ajili ya kuja kuwachukua watu wake ili waende wakakae mahali alipopaandaa. Sasa kazi itakayofuata atamwachia Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakayetuongoza na kutufundisha katika mambo yote. Bwana asifiwe. Nadhani hapo nimeeleweka. Tunaendelea na safari. Anasema 11, anasema na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana asifiwe. Kwa habari ya hukumu, yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Ni nani mkuu wa ulimwengu? Mkuu wa ulimwengu ni shetani mwenyewe. Shetani pamoja na kufanya vitu hivi vyote anavyovifanya, yeye anasema ameshahukumiwa. Bwana asifiwe. Shetani ameshahukumiwa. Kwa hiyo hatuhitaji tuwe watu ambao tunaanza kuangalia au kufanya matendo ya mwili wakati shetani yeye ameshahukumiwa. Ina maana yeye kule aliko ni kama anahitaji msaada kwamba laiti ningelijua ningelitubu. Lakini angalia wanadamu, ulimwengu mzima umemgeukia yeye, unafanya mambo yale ambayo anayataka shetani. Lakini shetani tunaambiwa kwamba yeye amekwisha kuhukumiwa, hana kitu tena, hana nguvu yoyote, hana uwezo wowote, hakuna kitu anachokifanya shetani zaidi, yuko kifungoni, ameshahukumiwa, yuko kifungoni. Mtu aliyeke kifungoni hawezi hata kutoka hapo nje afanye kile anachokitaka, hawezi hata kutoka nje akanunue soda anywe. Ni sawa sana watu ambao sijui wamefungwa huko, sijui wale watu kama wanapataga kibali wakaenda wakanunua soda, wakanunua kile wanachokipenda, sina uhakika, isipokuwa wanabaki tu na minyororo yao. Ndivyo ilivyo hata kwa upande wa shetani. Kwa hiyo hatuhitaji kumwangalia shetani wala kumwogopa. Tunahitaji kumwogopa Yesu, tunahitaji kumwogopa Mungu, tunahitaji kumwogopa yeye ambaye anaweza kuiangamiza roho yangu na kwenda kuitupa jehanamu, lakini sio hivi vitakataka. Sasa badala ya kumwogopa Mungu tunaogopa wachawi, badala ya kumwogopa Mungu tunaogopa waganga wa kienyeji, badala ya kumwogopa Mungu tunaogopa sijui vitu gani ambavyo havina hata maana. Mungu anatuona hatuna akili, wakati yeye ndio Mungu ambaye ndio aliyeumba vitu vyote, amejaa mamlaka na vitu vyote vinavyoonekana ni vya kwake. Kinachotakiwa tu, maadamu tumejua ya kwamba sisi tunaye simba wa kabila la Yuda, yeye akiunguruma mara moja tu kila kitu kinakwenda kule. Huyu ndio tunatakiwa tumuogope, huyu ndio tunatakiwa tumpende, huyu ndio tunatakiwa tumwabudu, huyu ndio tunatakiwa tuache mambo yetu yote tuliyo nayo tumfuate huyu, kwa sababu ndiye aliyebeba uzima, ndiye aliyebeba maisha yetu, ndiye aliyebeba kila kitu. Pasipo Yesu haiwezekani kitu chochote, na pasipo Yesu hakuna ulimwengu. Ulimwengu unakuwepo kwa sababu Yesu yupo. Ulimwengu unaendelea kwa sababu Yesu yupo. Wanadamu tunaishi kwa sababu Yesu yupo. Na ndio maana kuna maandiko fulani hivi anasema hivi, mji ule kama Bwana asipoulinda ule mji, wanaolinda wanakesha bure. Ina maana kama Yesu hatakuwepo mahali pale, ule mji unakuwa kama wanyama, watu wanaanza kulana, sio wanafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu jicho la Bwana alipo.
Kama kanisa kama hivi liko mahali hapa, jicho la Bwana liko mahali hapa linatazama. Sasa kwa sababu jicho la Bwana liko mahali hapa ni nuru, ile nuru inapowaka hapa ndio uzima wa ule mji. Bwana asifiwe. Ndio uzima wa ule mji. Kwa hiyo lazima tuwe tunafahamu, tufahamu ya kwamba sisi ni akina nani. Haya maandiko yameandikwa kwa ajili yetu, na sio kwamba yameandikwa leo. Maana yake ni ulimwengu ambao tangu kuumbwa Mungu alishaviweka kwamba wanadamu tutakuja kuishi hivi. Hakuna kipya sasa, isipokuwa tuko kwenye wakati wa kutimiza yale yaliyoandikwa. Tunatimiza nabii. Kwa hiyo sio kwamba tunasema kwamba hiki hapa kimezaliwa sasa hivi. Ah, nenda kwenye maandiko, kila kitu utakikuta. Sisi tunaishi kwenye kutimiza maandiko, tunatimiza zile nabii. Mungu alipokuwa anaumba dunia, yani alielewa kila kitu kwamba wanadamu wataishi hivi, wanadamu watakuwa hivi, kuna wengine watanikubali, kuna wengine watanikataa, kuna wengine watakuwa hivi, kuna wengine watakuwa hivi, lakini yote Mungu alishayaweka yakawa tayari, na ndio maana kwa sauti yake au kwa neno lake anasema chagua mema ukaishi au chagua mabaya ukafe, ni wewe mwenyewe. Amina. Bwana asifiwe. Tunakuja mstari wa 12. Bwana anasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Narudia. Anasema 12, hata sasa ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Kwa sababu gani hatuwezi kuyastahimili? Kutokana na wingi wa maarifa aliyo nayo yeye mwenyewe na yale anayoyajua kama Mungu. Lakini alituletea haya kutokana na vile ufahamu tulio nao wanadamu. Ila alisema hivi yeye kwamba kuna mengine, kuna watu wengine watakuja kufanya mambo makubwa ambayo hata Yesu mwenyewe hakufanyaje, hakuyatenda. Roho Mtakatifu yupo kwa wakati huu na nyakati zilizopo. Bwana yuko kwenye wakati wa kufunua siri zile ambazo Mungu hakuziandika huko. Na hizi siri ambazo anazifunua yeye sasa kama yeye Bwana au Roho Mtakatifu mwenyewe, ndizo hizi imekuwa ni shida juu ya wanadamu, kwa sababu anasema kwamba naweza nikaja kwako nikakwambia Bwana leo amenichokea, amesema 1 2 3. Alafu wewe baadaye kulipokea lile neno, kwa sababu ni wakati sasa wa Roho Mtakatifu kutimiza yale ambayo yalibaki kule hayakufunuliwa. Umeona? Sasa baadaye ya kulipokea lile neno na kusema hey Bwana nashukuru kwa sababu ya hili. Watu tunasimama hapa sasa kwa ajili ya upinzani kwamba kama Mungu amekwambia wewe na mimi ataniambia, nitamuomba Mungu ataniambia. Sasa wewe huwezi ukashindana na Mungu, kwani Mungu alikuwa hakuoni? Kama yeye angetaka kukufunulia wewe angekufunulia, lakini anasema anavitumia vyombo anavyovitaka yeye. Huwezi ukamuongoza kwamba Mungu nataka unifunulie mimi, kwa najua naongea nini. Lazima wewe ukubali kwenye kutii yale anayokuambia, hata kama atumie punda. Usiseme kwa sababu imetuma punda sio mwanadamu, siwezi kupokea, lazima niombe mwenyewe alafu Mungu aniambie. Hapana, wewe maadamu ni neno limetoka kwa Bwana, wewe lipokee na kulitendea kazi ili ujue unaenda wapi katika hayo, kwa sababu ni nyakati za Roho Mtakatifu kufunua mambo yaliyokuwa yamestirika, anaanza kuyafunua kwa nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi Bwana anayatenda kwa nyakati hizi kwa sababu ya kulijulisha kanisa lake au kuwaweka watu wapite sasa katika msimamo wa njia moja pasipo kwenda huku na huku, tutulie katika sehemu moja. Lakini watu tumekuwa wapinzani. Mwingine anahesabia miaka kwamba wewe umeokoka jana tu, alafu unaniambia kwamba Mungu amesema hivi na hivi. Mimi najua nina miaka mingapi kwenye wokovu, ndugu yangu. Mungu haangalii miaka uliyo nayo.
Amina, amina.
Haangalii miaka uliyo nayo, haangalii kwamba wewe ni askofu mkubwa. Yeye anasema ya kwamba anavichukua vile vilivyodharauliwa, vile vile vilivyodharauliwa ambavyo havionekani duniani, havina hata mahesabu, ndivyo anavyovitumia kama punda. Lakini wewe ukitaka kwa baada ya kutumia, wewe Hakuna kitu kingine kinachoendelea. Huu ni wakati wa kujifunua Mungu kwa vile vitu vilivyodharaulika.
Amina.
Kwa hiyo lazima ukubali tu kupokea. Kwani ukipokea shida iko wapi? Hajakwambia nenda kalime shamba eka 10 kule peke yako, bali ni neno lake linalofunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Watakao kubali kulipokea neno ndio watakaosalimika, maana hao mioyo yao imepondeka, maana hao mioyo yao haina maswali, maana hao mioyo yao imenyenyekea, na Bwana anatukuzwa na hiyo mioyo, sio mioyo inayojiinua juu. Hapana, Mungu alishaiweka pembeni.
Amina.
Tuwe watu tunayeshuka na kunyenyekea. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunarudi tena, tunakuja mstari wa 13. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atatuongoza tutie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake, hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atakayoyanena. Bwana asifiwe. Kwamba huyu Roho atakapokuja hawezi kuongea ya kwake, kwa sababu ina maana Roho Mtakatifu kitaka kujua kwamba huwa anaondoka anaenda kuwasiliana na Yesu kule. Ina maana anapoenda kuwasiliana na Yesu kule, huwa anaenda kuchukua ratiba kule. Roho Mtakatifu sio tu anabaki tu na wewe basi anachezaga na wewe. Na ndio maana kuna watu utakuta anasema, Bwana, mimi kuna wakati Roho Mtakatifu anachemka, anachemka sana na kuwa na nguvu. Alafu kuna wakati mwingine nakuwa kama mkavu tu. Sio kwamba ameondoka, sio kwamba amepotea au ametenda dhambi, hapana. Isipokuwa ametoka, ameenda kule kwa Bwana. Wako kule wamekaa wanawasiliana, yaani wanajadili kwa ajili ya kanisa lake hapa, kwa ajili yako wewe unayeomba. Wewe kinachotakiwa ukae tu utulie, unajua kwamba maadamu yupo ndani na sijamtenda dhambi yoyote. Na hata kama ukitenda dhambi, Bwana anakupa taarifa. Yeye yani ni Mungu ambaye yani hana maelezo zaidi. Kwa hiyo huwa anatoka anaenda kwa Bwana, kwa Yesu mwenyewe, alafu wanakaa pale wanaanza kuongea, wanajadili mipango juu ya kanisa lake ambao ni watoto wake, ni mimi na wewe. Kwa hiyo akishaenda kule wanajadili vya kujadili, akishachukua kule ndio sasa anakuletea wewe. Yaani ndio hilo neno anasema hawezi kuyaongea ya kwake yeye, bali atayaongea ya Bwana, kwa sababu yupo ndio aliyemtuma aje huku akukalie wewe. Sasa hawezi kuongea ya kwake, lazima aongee ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anapokuletea aidha ni majibu au ni maendeleo ya kanisa au ni nini chochote kile ambacho kimekusudiwa katika ratiba ya siku ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kikubwa tuwe na moyo mkubwa na kumtamani sana Roho Mtakatifu. Na leo nikasema leo ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, naomba tukae vizuri. Ukiona Mungu amekufungulia neema, Roho Mtakatifu akaingia kwako, mtunze, usimwache aende, kwa sababu Roho Mtakatifu hataki uchafu, hataki masengenyo, hataki vitu visivyofaa. Yaani yeye ni mpole, unaambiwa ni mpole kama ua, ni Mungu wa amani. Anataka vitu vya amani, hapendi makorokoro. Makorokoro ndio yanamfanya anahuzunika. Ndio lile neno anasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tutamhuzunisha kwa matendo yetu wenyewe au kwa maneno yetu au kwa mawazo yetu. Badala ya kukaa na kuanza kutafakari mapenzi ya Mungu, wewe unaanza kuwaza vitu ambavyo vilivyo kinyume. Sasa yeye mara nyingi huwa hapendi. Na Roho Mtakatifu kuwa mtu ambaye unajitambua, unakaa muda wote, yaani Roho Mtakatifu anachemka ndani ya moyo wako, utakuta yani upende hata kukaa na watu ovyo ovyo, unapenda ukakae kanisani unaomba, yaani raha yako ni kuomba, kwa sababu ndani yako kuna kitu kitakatifu. Hata ukisikia mtu anamsema mwenzake unaona au kawa ananichafua hivi, yaani ni mzuri kiujumla. Bwana asifiwe. Amina.
Amen.
Naomba turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mtume.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 tunaenda, tutaanza na mstari wa 4. Matendo ya Mtume 1:4 mpaka 8. Tutaanza na mstari wa 4. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Anasema hata walipokuwa amekutanika nao, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, mlisikia habari zake kwangu. Bwana asifiwe. Hapa manake alikuwa anawaandaa, alikuwa anawaandaa watu wake tangu alipoanza kuhubiri na kuweka mipango yake vizuri. Sasa akawa aliwaagiza ya kwamba mnahitaji sasa mkae Yerusalemu. Ina maana kama hapa tukae humu ndani tusubirie ahadi ya Baba. Ahadi ni huyo huyo Roho Mtakatifu. Ina maana unaposema kama nilivyowaambia kwamba siku ya leo ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake nilikuwa nimeshawaandaa katika maandiko fulani kwamba unahitaji uwe hivi. Bwana asifiwe. Unahitaji ukae tayari ndani ya moyo wako, ujiandae ukae vizuri, ili tutakapokuja kusimama sasa kwa ajili ya kumsihi Roho Mtakatifu ili tuweze kumpokea, usiwe mgeni. Usiwe mgeni katika hizi habari, kwa sababu nimeshawaandaa tayari. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watu ambao kwa majira haya sasa ni watu wa kujiandaa kwa ajili ya kufungua moyo ili huyu Yesu aweze kuingia. Wenzetu wakati ulio ulipokuwa umefika, walikaa wakatulia, wakawa na shauku ya kumtaka ya kwamba Bwana nisaidie na mimi niweze kujazwa hii nguvu mpya, maanake ambaye ni Roho Mtakatifu. Na sisi tuko kwenye wakati kama huu. Kwa hiyo kama wewe umeshajiandaa kwa ajili ya kujazwa hii Roho Mtakatifu, hata sasa yupo. Mimi nimeanza kumwona tangia ile ibada ya maombi. Kwa hiyo ni kazi kwako mwenyewe na kiu yako ya kutaka kwamba sasa Bwana aachilie Roho yake Mtakatifu ili apate kuingia ndani mwako. Hiyo kwa mimi wanasema ni zawadi kutoka kwa Bwana, maana Roho Mtakatifu huendi kumnunua kwa pesa, wala Roho Mtakatifu huendi kwa mtu ukasema Bwana nipe na mimi nigawie. Hapana, bali ni kipawa kinachotoka kwa Mungu. Hiyo nayo ni zawadi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama ni zawadi, lazima na wewe upambanie mpaka upokee. Bwana asifiwe. Sio anamwagika hapa basi unakuta wenzako wanadaka na ili upate kumpokea. Ukifuata maelekezo unayokuwa unaelekezwa. Bwana asifiwe. Mimi wakati naanza kujazwa Roho Mtakatifu tuliambiwa tujipange mstari. Tulijipanga pale sasa, nilikuwa sijui na sikufundishwa. Na hata Roho Mtakatifu mwenyewe nilikuwa simjui ni kitu gani. Lakini tuliambiwa kwamba wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu wasimame hapa mbele. Tukaenda tukasimama pale. Sasa kuna neno ambalo tulikuwa tunaambiwa tulitamke haraka haraka. Mimi baadaye ya kulitamka lile neno nikawa namsikiliza huyu hapa huyu anachokiongea. Sasa kumbe mwenzangu anaufahamu. Anajua. Sasa yeye akatamka haraka haraka, ghafla akabadilisha lugha. Sasa nikaja kukwama kila anachokiongea sikijui. Yaani kama naongea vitu ambavyo sivielewi. Bwana nikabaki tu nimeganda tu, wenzangu wakapokea Roho Mtakatifu pale wakajazwa, mimi nikarudi kama nilivyo mkavu tu. Lakini nilipoenda Dar es Salaam nikakaa pale, kisha Bwana aliniongoza mahali fulani niende mahali pa kuabudu. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Mwenye Bwana anaongea na mimi utafikiri kama ninavyoongea na wewe. Akaniambia kesho Jumapili njoo asubuhi uone mwenyewe. Ni kutakuwa kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Ah, hapo nilijipanga. Nikasema siwezi kukubali. Nilishindwa ile siku ile, lakini kwa kesho niko tayari. Na niliwahi kufika kwenye ibada. Ile nimefika tu, hajaanza hata kuombea, tayari maji yameshamwagika. Nikapokea Roho Mtakatifu, nilirudi nikiwa nimejaa amani. Yaani nyimbo zinaimbwa za ajabu ndani yangu, nilifurahi sana. Yaani nilifurahi sana. Kwa hiyo tangu nyakati hizo mpaka leo sipendagi mimi roho nimpoteze. Hata kama nakosea kibinadamu, lakini nasemaga Bwana usiniondolee Roho Mtakatifu. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu akiondoka nitampata wapi? Bora ingekuwa kama ananunuliwa kwamba nitatafuta gharama yoyote, hata niuze shamba niende nikamnunue Roho Mtakatifu, lakini bahati mbaya hanunuliwi Roho Mtakatifu. Ni kipawa tu kinachotoka kwa Mungu, ni Mungu tu anakupatia kwa neema yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima tutambue, tusimchukulie Roho Mtakatifu kama ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Amina.
Bwana asifiwe. Tunarudi kwenye mstari wa 5. Anasema na ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Narudia ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana asifiwe. Yohana alibatiza kwa maji. Kwa hiyo pia hata ubatizo wa maji pia na wenyewe unahitajika. Leo nilikuwa nimelala usiku, nikaanza kuulizwa, je, wale watu wamebatizwa? Nikasema mimi sijui. Lakini wakati najibu vile, nikakuta tumeshuka kule chini kule. Hii njia ya kwenda Mufindi kuna mahali fulani hivi kuna daraja pale. Na maji hapo pale, nikakuta watu wanabatizwa pale. Yaani watu wanapita mle na sisi tunabatiza mle. Sasa nikawa najiuliza, sasa hivi hapa watu si watatushangaa, watafikiri wachawi. Alafu asubuhi, yani asubuhi mapema, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwamba tukaambiwa kwamba wanatakiwa wa watu waende wakabatizwa, alafu kisha turudi kwenye ibada. Nikasema Mungu usaidie. Sasa hata mchungaji atanishangaa, sasa mwenyewe mama huyu bwana anaenda mbio hivi na mambo kama kunyamaza. Baadaye nikampigia tu simu nikamuuliza, bwana, hao watu vipi wamebatizwa? Akaniambia kuna wengine wamebatizwa lakini kuna wengine bado. Nikasema basi ndio maana kumekuwa na swali. Lakini ilikuwa kwamba asubuhi baada ya kukutanika hapa, tunatoka hapa unaenda kule chini, mnabatizwa na maji yaliyo ya baridi hivyo hivyo, ili mradi ubatizo upite. Unabatizwa pale, alafu tunarudi kwenye ibada, tunaendelea na ibada. Alafu kuna baadhi ya majina, kuna majina ambayo yanatakiwa yabadilishwe. Nikakuta pale kuna majina ambayo yameandikwa, kila mtu anaandika jina lake. Lisilo la Bwana linaondolewa, linabadilishwa jina lake pale pale, ndilo analobatizwa nalo. Sasa Mungu mwenyewe anajua tu. Mchungaji, hiyo ni kazi yako, utaangaliaga huku mbele ya safari. Sita. Anasema basi walipokuwa wakikutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria. Bwana asifiwe. Hapa sasa walikuwa sijui walikuwa wameingia wapi, sijui wenyewe hawa nao. Yaani Mungu anaongelea hiki, wao wanaongea kingine. Yaani Mungu anaongelea habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, yaani kama hapa sijui tusemeje sijui. Wao wanaingia kwingine kwamba eti Mungu, eti Yesu. Na maana huu wakati ni wakati wa kuwarudishia wana wa Israeli, yaani wana wa Israeli ufalme wao. Bwana anasema sio nyakati zenu kujua. Mimi sijakusudia hayo, sisemi hayo mnayoyasema nyinyi. Mimi nataka yaani mjazwe nguvu ambazo ni za Roho Mtakatifu, kwa sababu ni wakati ambao tunahitaji tujazwe nguvu za Mungu. Ni wakati wa kuzalisha nguvu za Mungu, sio hayo mnayoyasema hayo. Hayo alikuwa anauliza kama mambo ya kibinadamu, lakini Mungu hakuwa kwenye mambo ya kibinadamu. Kama anavyoongea, ni wakati wa kuzalisha nguvu za Mungu ili kanisa liwe na nguvu. Nguvu za Mungu zikijaa hapa, sitatoka hapa, sitatembea, sitaenda kuambukiza hata wengine, kwa sababu nguvu za Mungu ni kubwa. Kama nilivyokuwa nikiona maji yanatiririka, yale maji yalikuwa yanatiririka kutoka juu, yanatembea, yalikuwa yanatembea. Ile ni nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe, ndio Roho mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Amina. Naomba turudi tena kwenye kitabu cha Matendo 2:2-1 hadi 4. Tumalizie. Sina maandiko mengi sana, mtanisamehe. Matendo ya Mitume 2, nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo mahali pamoja, kwamba kama hapa tulipokusanyika hapa, kwamba hapa tumekaa tunasubiri nini? Kuna kitu kingine tunachokisubiri zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana na Bwana naye alimwaga Roho wake Mtakatifu kwa sababu hawa watu walikuwa tayari wameshaambiwa kwamba wangoje wapi, wangoje ile ahadi yake pale sehemu moja Yerusalemu. Kwa hiyo kama tulivyokutanika hapa, hapa ndio nakuandaa hivyo. Usibaki unanishangaa mimi, ndio tunaondoka. Nikimaliza hapa tunasimama na kuendelea na kazi zingine. Kwa hiyo ukibaki unanishangaa mimi, atakupita. Lakini ndio tuko kwenye wakati huo. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Hapa kinachonisumbua tu tatu basi. Lakini naamini siku nitakapokuja tena nitakuja kukuta pana umeme umejaa tele, hatutakuwa tena kwenye masimu. Bwana anatuwazia mema, hatuwazii manyonge. Si ndio tunataka nguvu za Roho Mtakatifu zitazaa mambo yote ya mwilini na ya rohoni pia. Hatutazamii ya rohoni tu basi. Haya ya rohoni yakijaa yatatoka mpaka nje, yakitoka mpaka nje yatazaa mengi. Wale ambao hawana watoto watapata watoto, wale wasiokuwa na nyumba watakuwa na nyumba. Yaani kila kitu kitazaliwa kipya kwa sababu nguvu za Mungu zimejaa ndani, na kwa sababu zimejaa ndani basi tutateka mateka mengi. Hatutakuwa watumwa tena, tutakuwa watu tuliobarikiwa na Bwana. Kuna watu watatoka pande mbili, huko pande na pande, wanakuja kujifunza hapa, kwa sababu baraka za Mungu zimejaa na zinamwagika. Mungu sio mwanadamu, anatuwazia mema, na kama anatuwazia mema lazima tukubali ya kwamba Mungu wetu ndio mwenye vyote, umeme ni wa Bwana. Kama Mungu angeleta ufahamu wa kuwapa wanadamu kutambua kitu kinachoitwa umeme, wangebaki bumbumbu. Lakini kwa sababu Mungu sio dikteta wala sio mwanadamu, anawafungulia wanadamu ufahamu kwa ajili ya kanisa lake. Sisi
Amina.
Mungu awabariki na azidishe maradufu.
Amina.
Tunakuja tena mstari wa pili. Asema ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote iliyokuwa wameketi, waliokuwa wameketi, tuseme hivyo. Naomba nirudie, tanisamehe. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Bwana asifiwe. Ina maana hali fulani ya hewa ikawa imebadilika kwa saa ile, kwa sababu ni ahadi tayari na ni neno limeshanenwa kwamba tunahitaji tukae hapa tumsubiri, anakuja. Sasa ule uvumi ile, yani kama dalili fulani au nguvu fulani ikaanza kutembea mle ndani. Sasa wakati inatembea mle ndani ya moyo wako, kwa sababu roho yuko ndani, yule roho na yeye amesha, yani tuseme moyo umesha achama. Kwa mfano fanya hivi, umeachama hivi. Sasa ile nguvu au ule upepo ule unaingia ndani. Unapoingia ndani, lazima midomo hii haitatulia. Kunakuwa kuna tetemeko moja ambalo linapita kwenye mwili wako, kisha baadaye ile nguvu inaingia ndani. Ikisha ingia ndani, tayari huyu mtu sio yule tena uliyekuwa unamuona. Lazima kuna hali, yani kuna lugha inayoingia mpya. Utashangaa umeanza kuongea Kiingereza sio Kiingereza. Mungu wetu ana nguvu. Naomba tusimame, nisiende mbali. Hata nikiongea mengi, kama wakusikia ni wakusikia, kama sio wakusikia sio wakusikia, lakini mwenye masikio na asikie. Naamini mmesikia mpaka hapo. Sasa nitaimba wimbo mmoja. Naomba wakati nitakapokuwa naimba, naomba imba kama hujawahi kuimba. Imba kama hujawahi kuimba. Nimekwambia tena, ukiona Roho Mtakatifu tayari ameshaanza, usigeuke kumwangalia jirani yako.
Anakuambia sema Yesu, wewe unasema Yesu, Yesu. Hutamuona. Inatakiwa uachane kimya, upaze sauti yako. Ita kwa nguvu kama nitakavyokuelekeza, ita kwa nguvu. Poteza akili yako ya ubinadamu, ingia rohoni, anza kuita, anza kuita, anza kuita. Hivyo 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 mpaka utashangaa kila kitu, lugha imebadilika. Na itakapobadilika ile lugha, usinyamaze, wewe endeleaga moja kwa moja, endeleaga moja kwa moja mpaka uhakikishe yani mambo ya ajabu yanatendeka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ndivyo tulivyopokea wenzenu. Naomba basi tutoke tujipange hapa. Hii meza hii kama inaweza kutoka ikakaa upande wako ili watu wote mjipange hivi hapa. Mchungaji, tutasaidiana. Hii inatoka. Najua labda imeunganishwa hapa. Bariki sana. Ukifika hapa naomba mfumbe macho. Niangalie mimi, mfumbe macho. Anayewajaza ni Bwana, sio mimi. Kwa hiyo nitakapokuwa naimba na wewe imba kwa sauti, ukiona hali yoyote inakuja, usianze kulazimisha kuimba, wewe nendaka moja kwa moja. Bwana asifiwe. Tuendelee. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Imba kwa sauti. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Imba kwa sauti.
Pokea sifa.
Huyo hapa ameshashuka tayari, ameshashuka Bwana. Asante Baba.
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, imba kwa sauti. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yawe, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele.
Asante Baba Mtakatifu uliye hai.
Roho wa Bwana,
Bwana, tunaleta mbele zako Bwana. Roho Mtakatifu ingia karibu seke rebo kore masanda raba kore.
pokea sifa milele.
Itaribo seke raba sema sana Yesu sana haraka haraka. Pasana, pasa sauti. Pasa sauti, endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Roho ipo. Endelea, endelea, endelea. Bo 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 saka. Bo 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 seke rebo seka. Rika ka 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 kore masanda raba kore. Rika ka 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 ka. Ya pa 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 pa. Pasa sauti. Ya pa saka ka ka raba kore. Rika ka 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 ka.
Roposekerianda, roposekerianda.
Rika saka raba shaka.
Washika watu watu Rapashandaraba, roposekere, roposandaraba, ropokotose, roposandaraba, ropoke,
Fungua kinywa kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa, pasa sauti yako. Toka giza. Toka nayezuia kwa damu ya Yesu. Toka malango ya kuzimu. Toka! Toka!
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roposekeria, roposaka, ropokoto, roposeke, ramanda, roposeke, ropoposa, ropapapa, roboseke, ramanda, roposadama, roboseke, ramanda, Pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo katika roho, pokea ujazo. Ramandarabe, shindiribiri, roposeke, ropokoto, rapapapa, repeseke, roposaka, roposaka. Rapasaka, Roho Bwana akusaidie, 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 akusaidie. Fungua kinywa chako, uombe, usijizuie. Fungua kinywa chako, hakikisha unafungua kinywa chako, usijizuie, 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 usijizuie. Pokea, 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 pokea uweza, pokea uweza. Yes, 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 yes. Uweza, uweza. Uweza, uweza, uweza. Uweza, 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 uweza. Fire! Yes, yes. Uweza. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Kutoka juu, uwezo wa Bwana juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Yeah. Yes, yes. Yeah. Yes, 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 yes. Yes, uweza, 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 uweza. Rikotoseke. Usijizuie, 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 usijizuie kwa damu ya Yesu. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Yes, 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 yes. Pokea,